Na hapa kuna msaada wowote, tunalala njaa, hakuna chakula, tunateswa, tunateswa,
Penye pefika tumeumia. Mnapotuona hapa hivi, wengine wetu hapa ni wagonjwa. Dada yetu hapa hivi ni operation, damu inamwagika, hajapata usaidizi. Akiomba usaidizi kwenda hospitali anatusiwa, anafanyiwa kila kitu, hakuna chakula, hakuna kila kitu.
tunaomba msaada wenu, tusaidieni, tusaidieni, tunaomba msaada,
Angalia tunavyo venye tumefungiwa huku ndani, yaani tukifanya chochote wanatufungia.
tunaomba msaada wenu, tunaomba msaidieni, tunaomba usaidizi, tunaomba usaidizi.
Ndio tulitoka Kenya kuja kutafuta, lakini wapendwa, tunaomba tu msaada. Tumetuma hii ujumbe kuomba msaada wenyu, tafadhali tuomba msaada wenyu. Si kupenda kwetu, si kuja kutesekea hapa hivi. Hata venye tuko hapa hivi hakuna mzazo, kila mmoja anajua tuko hapa hivi ndani. Tafadhali Wakenya, tuomba msaada wenyu, na yoyote anapata hii ujumbe jamani, aki tunaomba tu kuwasaidia, tunaomba tu usaidizi wenyu please, please, please.
Rais Kenya, rais,
Saudia imebadilika, si Saudia. Hii ofisi ni unaiona hii, tulifikiria inakuja kutusaidia, lakini tupate usaidizi hata kidogo.
hakuna msaada. Twaomba tutoke hapa tupeleke angalau kwa embassy please.
Tunaomba tu kuondoka, tukileta kuzushwa wanaambia nyinyi, sisi akili zetu ni kama tuko na shida ya akili, lakini tuko normal. Tunajua tulikosea, najua tulitoka Kenya kutafuta hizi pesa, lakini tumefika huko hivi imekuwa venye imekuwa, na si kupenda kwetu venye tukapo tuko wagonjwa, wengine tumechapwa kwa Waarabu, tumetusiwa, hatujapata salary, hatujapata anything.
Tuomba msaada.
Please, tunaomba msaada wenyu please. Yeyote atapata hii clip jamani, si kupenda kwetu, tumefungiwa venye tuko hivi, tukiwaambia hata hatujakula mwezi amini, tukiwaambia tuna sabuni ya kufua mwezi amini, hii simu yenye unaiona, ani sijui tuwaambiaje, lakini please, kwa neema ya Mungu, I begging of you please,
Tuna njaa, tuna njaa.